MwAnA kweTu.
MwAnA kweTu.
Siasa, endeleeni na siasa zenu. Kwenye kuapishana kwenu msikamate mashafu, kwa sababu mnachoapia nyinyi ni kuilinda katiba mpaka kufa kwenu. Acheni kitabu kitukufu cha Qur'ani, kina adabu zake na heshima zake. Sifikirii mtu wewe leo unaitwa ukaapishwe, sijui kama utakenseli, mimi na ada yangu, ukaahirisha, wakati ndio Mheshimiwa Rais anakuapisha yuko mbele yako, na fupa hilo lishakuelekea, si rahisi. Kama mlivyosema hamna dini, endeleeni kuwa hamna dini, msikamate maswahafu. Na kuapa kwa msahafu ndio wenu, ndio tukuamini, ndio wewe mkweli. Wangapi mmeapa na misahafu, mnatekeleza hizo ahadi? Majimbo yenu mnayapitia. Kwa hiyo tusikichezee kitabu, na tuna haki ya kusema hilo, kwa sababu Qur'ani ni kitabu chetu sisi Waislamu. Mtu hana udhu anakamata, hata uwe na udhu, acha kukifanyia kejeli Qur'ani. Apishaneni kwa katiba yenu na hapa kwamba si mashafu kuikamata, kwa sababu kulikuwa na maswahaba watukufu na wabora, mbona hakukamatishwa maswahafu? Kina Abubakar Siddiq, kina Uthman, kina Umar, kina Ali, na walijua wajibu wao upi kwa raia, wajibu wao upi kwa wananchi, na walifanya mazuri mpaka leo wanatajwa kwa wema mpaka kiyama. Acheni kukifanyia kistizaiba. Siku ya kiyama watu wataambiwa, laqad kafartum ba'da imanikum, nyinyi uko duniani mshakufuru baada ya kuamini kwenu. Na kuna aya ile jajigenda sasa, afabillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastaziuna, nyinyi ukafiri wenu ni huu. Hivi Allah na mtume wake na kitabu chake mlikuwa mnakifanyia kejeli. Sasa unafikiri kuna kejeli kubwa wewe eti huku umekamata katiba yako iliyoandikwa na watu sijui wenye madigirii, lakini digrii zao hazina dira wala mwelekeo wala maarifa ya kujiongeza, labda digrii zao za kupiga hela tu. Kwa hiyo wewe unakamata pale, lakini lengo lako na kilinda hicho kitabu au kulinda katiba. Kwa hiyo msijiingize ndugu zangu kwenye matatizo.
MwAnA kweTu.
MwAnA kweTu.